Ebana, najua kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na picha ya mshikaji huyu hapa, kwa sababu imetrend sana kipindi hichi, most especially katika status za WhatsApp. Sasa kikubwa, najua unapenda kufahamu kwamba huyu jamaa anafahamika kama nani, na taarifa zake tayari tushazipata kutoka katika page ya kuaminika ya Facebook. Kwa majina huyu mshikaji anafahamika kama Enock Emeka na anatokea nchini Nigeria. Najua unataka kufahamu kwamba ni issue gani ambayo ili happen hadi akapigwa picha namna hiyo, lakini hivyo hivyo tumefanikiwa kupata picha yake nyingine akiwa na mpenzi wake, na nitaweza kusogeza na taarifa zote kuhusiana na yeye na jina la mpenzi wake ndio that, na utaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka akapigwa picha hii, mpaka watu wengi wanaitumia sana katika mitandao ya kijamii this time around kwa kuandikia caption tofauti tofauti. Wengine wanaandika mara si niliambiwa ada, sasa school fees ya nini, mara nini hivyo, yani watu wamekuwa wakiitumia sana katika status za WhatsApp. Sasa huyu mshikaji kama nilivyokuambia kama anafahamika kama Enock Emeka, anatokea nchini Nigeria, na eneo ambalo anatokea huyu mshikaji ni eneo ambalo linafahamika kama Ibadani. Ibadani ni maeneo ambayo yanakaribiana kabisa na Lagos, na kwa upande wa kaskazini imepakana na Oshogbo, imepakana na Oshomoso na imepakana na Ilorin, lakini kwa upande wa mashariki imepakana na Benin City, lakini ni karibu sana na Lagos. Sasa siku hiyo ambayo amepigwa hii picha, alipigwa picha hii na rafiki yake, na siku hiyo alienda kwenye Yacht Life, alienda kula bata ufukweni yeye na mpenzi wake, lakini ghafla alimuona mpenzi wake akilol na mshikaji mwingine katika boti nyingine. Mshikaji wake alimpiga picha na kuweza kumuonesha, na ilikuwa ilimsurprise sana huyu mshikaji. Na baada ya hapo, baada ya kula bata maeneo ya Lagos, walipanga siku hiyo hiyo kurudi katika mji wao ambao unafahamika kama Ibadan, na hii picha inaonyesha akirudi na mpenzi wake, na mpenzi wake huyu anafahamika kama Anamel, na yeye anatokea katika eneo la Ibadan huko Nigeria. Usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umetisha kinoma noma. Boom shakalaka.